Yaani hii ploti wameamua watanilipa rent. Nianze na wapi? Sasa nianze na huyu kijana amenizoea sana huyu hajalipa miezi mingi. Okay. Kutoka mapema ndo tusipatane. Sawa, acha nimuoneshe atakuja apatane naye. Mzee wangu kazi ni kulipa bill huku vina watu wanakataa kumlipa rent. Kuja apatane naye.
Mimi ni mzabibu, baba ni mkulima. Mimi ni mzabibu, baba ni mkulima. Hiyo kifuli sio yangu. Sasa hii hawa wanatufungia je nyumba mapema hivi na hata bado hatujalipwa? Hii ni tarehe ngapi wanatufungia mlango? Watu wengine sijui wananga roho nzuri ama jaribu kama inafunguka, labda yake haijafunga vizuri. Ai, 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 ai. Sasa hapa tutafanya aje? Hivyo wenye wanatufungia mlango hivi ndio watafungia mlango wa mbinguni. Kijana landlord. Kijana landlord, habari?
Habari yangu utawezana nayo.
Uko poa?
Niko poa.
Si unigote kijana landlord. Unaona umetufungia nyumba bana, sasa unajua.
Nimekufungia mkiwa na nani? Ni nani anaishi hapa?
Sijui.
Si ni wewe?
Ehe.
Alafu nimekufungia mkiwa na nani?
Sikia kijana landlord, sina saizi. Sina do.
Una doa aje?
Lakini mimi nakwambia unaona wiki ikiisha, mimi nitalipa do yenu. Si unifungulie tu hata niweke vitu zangu.
Hapana. Umeishi kunidanganya hivyo, hii ni miezi 3. Hujanilipa.
Mwaka iko na miezi.
Ama juu mzingo ametulia ni mzee sana mnaona mumchezea akili.
Sio hivyo kijana landlord. Mzee si tunamlipanga mwaka, miaka imeisha, miezi 3 na mwaka. Si tumeishi huku mpaka miaka.
Miezi 3 na mwaka.
Miezi 3 ndio itatufukuza huku.
Mnashinda mmemdanganya. Hiyo ndio kitu inanisumbua.
Basi fanya aje?
Juu ni mzee.
Fanya aje? Nifungulie tu saizi.
Hapana.
Sijakula kutoka jana. Sasa ndio nimepata kitu naweza kula. Si nifungulie hata nitenge.
Hata mimi sijakula toka jana. Hujanilipa rent.
Sasa tunafanya aje?
Siwezi fungua nyumba mpaka unipatie pesa juu.
Juadi funguo ziko hapa, ni kama ulikuwa unataka kunifungulia.
Nimetoka kufungia wengine, si wewe pekee. Mko wengi huku mnachezea babangu.
Ai, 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 kijana landlord sio hivyo.
Hiyo ni ungwana?
Wewe ni kijana kama mimi.
Hiyo ni ungwana kwanza.
Wewe ni kijana kama mimi.
Sikatai.
Si ufanye tu kitu inaeleweka hapa, tufungue mlango tuingie.
Hapana zi.
Sasa tunafanya aje?
Nikikuendelea kukufanyia hivyo, utamea tu tabia zingine zisifai.
Sasa tunafanya aje?
Utafanyia wangapi hivyo?
Si mimi sihami, sitaki kutoroka na nyumba yenu. Kwani mimi nitatoroka?
Ana ndivyo unaongea.
Kwani mimi nitatoroka?
Sasa hiyo ndio mtu anataka kusaidiwa anaweza ongea?
Sio hivyo.
Hapana, sifungue mlango mpaka unipatie pesa. Miezi 3.
Nitakulipa zote once, silipi hata mwezi mmoja. Nitalipa mpaka mwezi wa mpaka next miezi 4.
Sasa lipa hiyo once, nikuje hapa hivi nikufungulie nyumba, uendelee kuishi.
Miezi 4. Sitaingia.
Hautaingia.
Acha nione kama kuna kitu niliacha gas ikiwa on.
Nini?
Niliacha gas ikiwa on.
Hatuacha gazi ikiwa on. Uko sawa wewe?
Nilikuwa nimeacha maji ikichemka. Sasa acha tufungue tuangalie.
Hakuna maji nafungua, hizo ni ujanja zenyu. Naweza fungua hivyo nigonge, nianguke hapa chini.
Sasa ndo utaenda hivyo kama hujanifungulia?
Wewe. Ninaenda mimi.
Ai, hiyo ndo
Ukimaliza tu kuja na pesa yako hivi unionyeshe pale. Si unajua kwenye tunaishi? Kuja unifungulie, unibishie mlango unionyeshe pesa na kuja nikufungulie mlango.
sasa unaenda?
Otherwise siku njema.
Siku njema na mlango umefunga.
Over.
Sawa kijana landlord. Ai. Sasa hapa napiga akili gani? Ai. We, acha nipigie ule demu yangu. Siwezi kaa kama hapa nje na niko na mtu anaweza nisaidia. Acha nimpigie. Ai, inaita. Hello. Poa babe, uko aje? Mi niko poa, uko wapi saizi? Hebu kuja home saizi, si dakika kama ngapi hivi, kuna emergency fulani, haraka tu. Sawa.
Sahi sahi, si ndio? Sawa. Maisha inaanza kuwa ngumu Nairobi. We. Acha ningojee huyu akikuja. Ai. Tujue venye tutafanya.
We, shida ni gani umenipigia simu hivyo? Nini? Si mimi naona ni mlango umefunga na mbona unaketi chini?
Vifuli.
Ah, ushafungiwa na landlord?
Hapa kuna mtoto landlord alikuja, sijui alikuanga wapi. Sasa amekuja ameamua atufungie mlango. Karibu plot mzima imefungiwa, sio mimi peke yangu. Ametufungia mlango. Sasa sijui nimemwambia nifungulie hata niingie tu siku nitoe hadi ama nipike tu hadi nikule, sijakula kutoka juzi. Amekataa kufungua mlango.
Ne?
Sasa ndio maana nimekupigia kama uko na kitu yoyote unisaidie nilipe lipe, nifungulie.
Mimi hata sina chochote.
Hauna haja chochote. Yaani hadi pesa tu kiasi tu nifunguliwe tu mlango.
Haki sina. Umejaribu kuongea na yeye amekataa?
Nimeongea na yeye amekataa, ama tufanye aje?
Mm.
Sasa niende na yeye kwako. Nikae hizo siku kadhaa ni at least nipate pesa.
Tuende na ufanye nini?
Si tukae.
Hatuwezi kaanisha pamoja.
Sasa mbona na mimi ni mtu wako?
Hatuwezi.
Si unajua hata very soon utakuwa bibi yangu. Sasa utakuwa aje ukikataa vitu nakwambia?
Sikatai, lakini wewe unaona aje inakaa aje? Mimi nikulipia rent ati tunakaa na wewe na nakupatia chakula.
Si ati unanilipia rent ama unanipea chakula.
Si hapo ni si kwangu mimi ndo nalipa rent.
Najua, lakini sasa si unaona mi situation ndio imeniweka hapa, ni situation. Hizo unajua kama siku hizi nywele umesuka kama singekuanga nimekupea hiyo pesa ningekuwa nimelipa rent. Unajua sasa hiyo ndio vitu zinasababishanga sisi tunafungiwa nyumba, nyinyi mnakaa poa. Sasa hii niko na shida unataka kuniruka.
Sasa mimi hapo sijui tutasaidiana aje. Si ujaribu kupigia marafiki zako.
Juzi niko marafiki zangu aje na wewe ndo mtu wangu, wewe ndo mtu unafaa kuwa concerned na mimi.
Uone kama watakusaidia. Eh.
Mbona sasa niende marafiki na uko hapa?
Mimi kama unaenda kwangu kuna condition tu moja.
Gani hiyo?
Ujue utajitegemea, ni mahali tu pa kulala utapata peke yake.
Haina shida
Chakula utakuwa unajitafutia.
ni sawa. Bora hata mimi niko na condition. Basi hata mimi niko na condition yangu moja.
Condition gani kwa nyumba yangu?
Sio hivyo, yaani inamaanisha pia wewe basi usiniombe pesa sana. Si unajua situation yangu.
Hapo kwa pesa utakaa aje na unataka nisikuombe pesa pia?
Nafaa nifungulie nyumba.
Kwa nyumba hiyo ni mahitaji yako ingine.
Sasa si basi wewe twende.
Sawa, twende. Sasa huko ndo kwangu.
Sawa, haina shida. Huyo landlord huyo lakini hajanifanyia poa.
Kwani kazi umekuwa ukifanya?
Si
Pesa umekuwa ukipeleka wapi?
wewe unaniuliza hivyo na wewe hujai niacha bila kuniulizia pesa.
Eh.
Si wewe unaniulizanga pesa kila siku.
Sawa, we karibu.
Haina shida. Nitoe via. Oh, tunaingia na viatu.
Hata hii tuweke hapa.
Ah, sawa.
Karibu.
Asante.
Stori za landlord nini?
Hizo story tu tuachane tu nazo juu yenyewe noma.
Mm.
Sasa inafaa tu mahali tu nilale tu nisikie tu mzuri.
Sawa basi. Hapo pale utakuwa unalala ni pale.
Hapa hatulali na wewe.
Hapana.
Aje sasa babe.
Mimi nalala huko, unalala hapo kwa hii kiti.
Si ni sawa tu mi
Na vile tuliongea chakula ni hivyo. Unajitafutia.
haina shida. Acha basi mimi nipumzike.
Sawa. Acha mimi niende nikalale.
Na kitu kujifunika?
Utajipanga ndugu.
Sawa basi.
Yes, karibu.
Ah, babe kuna mgeni.
Mwambie aingie.
Ingia ingia.
Kabisa. Na wewe?
Karibu kiti. Pia mimi niko tu poa. Mbona unatuangalia angalia aje? Usiweke hata mgeni maji ya kunywa.
Oh, maji ya kunywa.
Na uharakishe.
Sawa.
Nitakuelezea hiyo story baadaye.
Chaka kini chakula nikajua maji.
Sawa.
Ndio maji ya kunywa. Karibu maji.
Enda wapi? Usingoje hata mgeni amalize maji urudishie kikombe.
Oh, sawa.
Na hii ni nini umemwekea kwa maji? Kwa unataka kumuua?
Nataka kuniua.
Hakuna kitu nimeweka kwa maji. Kwani kuna
Hebu angalia hii ni nini?
Kwani hii ni nini?
Basi acha nimwekee tu maji ingine.
Achana tu nayo.
Mimi sijaweka kitu.
Achana tu nayo. Achana tu nayo. Ni kumuua tu nataka kumuua.
Basi acha mimi nitokee hiyo.
Tunaambia msee.
Nini inaendelea hapa?
Wewe na wewe ni nini? Unajonga pesa ya rent pali inatoka?
Sasa ndio maana mama kunifanyia hivi.
We, kama ni kuenda uende bro.